Najua idea yangu ilikuwa mambo ya ufugaji. Nilivyokaa kwenye ufugaji nikawa nawaza. Nilikuwa nafuga ng'ombe, nikaona ng'ombe zinaleta ni hasara. Nikasema nikawaza nifanye biashara gani? Ndio tukaanza biashara ya nguruwe. Baada ya miezi mingapi tu tukawa na nguruwe wengi. Tukasema sasa tukianza hivyo tukifungua na butcher italipa. Tukajaribu tukafungua butcher, naona inalipa.
Kwa ni wazo zuri.
Wazo zuri sana hilo.
Kwanza nikupongeze kama farm manager, umefanya kazi nzuri. Ukiangalia nguruwe wana afya nzuri, mazingira yako vizuri, hata mabanda pia yako vizuri. Nini siri ya mafanikio? Wewe kama farm manager unafanya nini kuhakikisha vitu vinaenda vizuri?
Kikubwa ni lishe. Ukifuatilia zile taratibu za ulishaji nguruwe siku zote ni lishe, namna ya kulisha, usafi na matibabu pia, na pia kuwa karibu ambapo vinahitajika, kwa sababu nguruwe nao wana changamoto. Kuna muda mwingine unaweza ukakutana nguruwe wenyewe unaweza ukajua kwamba nguruwe ana shida gani, ile ukiwe shida gani ambayo unakuta inawaface, kwa sababu kuna muda unakuta nguruwe amelala, sometimes ukakuta inabidi ufike kama farm manager, unapita unaangalia ambaye anakula ambaye hali, kwa unakuta unawasaidia kwa namna hiyo pia una
Kabla ya yote, nguruwe analipa?
Analipa sana.
Soko la nguruwe lipo?
Soko ipo, tena ipo sana, upande wa nyama watu wanakula sana.
Kama kawaida, RubabaTV tumedhamiria kuhakikisha tunakupatia elimu, lakini pia tunakuletea maudhui ambayo yatakuelimisha na kukufundisha na kukuonesha fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta ya kilimo na ufugaji. Leo hii tuko Musoma Bweri, na huku tumewatembelea hawa vijana wa mfano ambao wao wameamua kufanya ufugaji wa nguruwe kibiashara. Kilichotuhamasisha kufika huku sio tu kwamba wao wameamua kufanya kibiashara, lakini ni jinsi ambavyo wameamua kutumia fursa hii kwa ajili ya kujiletea maendeleo wao na jamii kwa ujumla. Licha ya kuanza na mtaji mdogo, vijana hao walithubutu kuanza ufugaji wa nguruwe wa kisasa kwa uchache zaidi, na kwa mujibu wao walianza na nguruwe 25 na mpaka sasa tunavyozungumza wana nguruwe zaidi ya 150. Na baada ya kuanza kufuga, vijana hao waliamua kutazama fursa kwa upande wa pili, na kwa sasa nje ya kufuga nguruwe, vijana hao wanazalisha nyama na kuuzia jamii, kwa sababu uhitaji wa nyama uko juu sana. Kwa hiyo vijana hao wameamua kutumia fursa hiyo kuweza kuuza nyama ghafi, lakini pia na nyama ambayo tayari imeshatengenezwa kwa mtindo tofauti tofauti. Katika video hii kuna mengi sana ya kujifunza, lakini nakukumbusha kama wewe ni mkazi wa Musoma au mkazi wa maeneo ya kanda ya Ziwa na unahitaji mbegu bora za nguruwe aina zote, lakini pia unahitaji kiasi chochote cha nyama, basi kupitia shamba hili nakuhakikishia utaweza kupata mbegu ambazo ni bora, lakini pia kuweza kupata kiasi cha nyama ambacho kinakutosha na kiasi ambacho ni bora zaidi. Twende pamoja uweze kujifunza, lakini pia subscribe na kubofya alama kengele na mjulishe mwenzako aweze kujifunza zaidi.
One love.
Hey, one love. Misha vipi?
Fresh kabisa.
Karibu sana.
Sawa, kwanza nimefurahi vijana mnajituma na mnafanya hizi shughuli. Kwanza hongereni kwa hilo.
Tunashukuru sana.
Sawa, kwanza tungependa ujitambulishe, unaitwa nani na hili shamba linaitwaje na tuko sehemu gani ili mtu aweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Magoli Mwasi, mimi ni mtaalamu wa hii shamba. Mimi pia ni farm manager. Tunahudumia wanyama wetu hapa kwa namna mbalimbali. Kuna hao Duroc, PT ambao wana mchanganyiko wa Large White na Sandress.
Sawa, sasa kuna mwingine labda anaweza akawa na shamba kama hili na amesikia farm manager, anajiuliza farm manager majukumu yake ni nini? Hem, tuambie tu kwa ufupi, wewe majukumu yako ni nini hapa shambani?
Majukumu ni mengi of course, kwa sababu sisi hapa shambani, mimi kama farm manager na maintain kwa masuala ya chakula, ulishaji, usafi, matibabu pia. Mimi pia ni daktari wa shamba. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo pia nakutana nazo nazifanya kama mimi, pia kwa upande wa farm manager pia nazifanya kama farm manager. Kwa hiyo vitu vingi na viendo kwa namna hiyo.
Sawa, kiufupi tunataka tufahamu mradi ulianza lini na mpaka sasa project yenu ina nguruwe wangapi?
Huu mradi tulianza na miaka kama 4 toka tumeanza, na project yetu hii kwa sasa tuna nguruwe 150 Yeah, naona unaendelea vizuri kwa sababu mwanzoni ulikuwa tumeanza wakiwa wachache na sasa hivi tumefikia mpaka hatua hiyo.
Na mlianza, labda unaweza kuwa unakumbuka mlianza na nguruwe wangapi?
Tulianza na nguruwe wakiwa 25 na sasa hivi tumefika sasa hivi mpaka kiwango hicho. Kwa improvement iko juu sana, kwa sababu naona pia tunaendelea kupanua, tunajifunza changamoto pia tunaendelea kuzizoea na nguruwe wetu naona kwa sasa hivi unavyoziona hapa zinaendelea vizuri.
Kwanza nikupongeze kama farm manager, umefanya kazi nzuri. Ukiangalia nguruwe wana afya nzuri, mazingira yako vizuri, hata mabanda pia yako vizuri. Nini siri ya mafanikio? Wewe kama farm manager unafanya nini kuhakikisha vitu vinaenda vizuri?
Kikubwa ni lishe. Ukifuatilia zile taratibu za ulishaji nguruwe siku zote ni lishe, namna ya kulisha, usafi na matibabu pia, na pia kuwa karibu ambapo vinahitajika, kwa sababu nguruwe nao wana changamoto. Kuna muda mwingine unaweza ukakutana nguruwe wenyewe unaweza ukajua kwamba nguruwe ana shida gani, ile ukiwe shida gani ambayo unakuta inawaface, kwa sababu kuna muda unakuta nguruwe amelala, sometime ukakuta inabidi ufike kama farm manager, unapita unaangalia ambaye anakula ambaye hali, kwa unakuta unawasaidia kwa namna hiyo, pia unakagua shamba.
Nashukuru sana. Sasa kwenye mradi wowote, chochote kile chenye mafanikio, huwa kuna changamoto za hapa na pale. Sasa ni changamoto zipi ambazo mnazipitia hapa kila siku?
Changamoto ni nyingi, japo sasa hivi kidogo tumeweza kuzitatua kidogo, tunaona zinaenda vizuri. Changamoto kubwa ambayo inatusumbua hapa ni upande wa upatikanaji wa material kama chakula. Kuna muda kipindi unakuta sometime pia inakuwa ni changamoto kupata kile chakula. Mfano sema sasa hivi pia tumejitahidi, kuna kampuni moja hii sasa hivi inaitwa ni Koudijs. Sasa hivi kidogo tumepata ni wepesi kupata chakula chao, ni kizuri pia, kinasaidia nguruwe wetu pia kuingia hata kwenye joto, kwa sababu kuna madini calcium za kutosha, phosphorus nyingi sana ambazo zinahitajika kwa nguruwe. Kwa hiyo ukimlisha kile chakula ni kizuri pia, kinawasaidia kugain haraka sana.
Sawa, bila shaka mwanzoni mlikuwa mtumii chakula cha Koudijs. Sasa wewe kama farm manager unaona kuna tofauti gani kipindi ambacho mnatumia na sasa hivi, kipindi ambacho mtumii na sasa hivi wakati mnatumia hizi malighafi?
Yeah, safi sana kwa sababu Koudijs hii toka tumeitumia mafanikio yao yamekuja ni haraka sana, tofauti na kile ambacho tulikuwa tunatumia hichi tunasema ni pumba ya mchele, pumba ya mahindi. Kwa hiyo kipindi kile nguruwe muda mwingine ukuaji wao unakuwa ni mdogo, lakini hichi ambacho tumetumia ambacho ni special pia chenyewe unakuta kina virutubisho vya kutosha, na sasa hivi nguruwe ukiwaangalia kama wewe ukiwaona hapo sasa hivi wamebadilika kabisa.
Sawa. Na hili shamba mnafanya uzalishaji wa mbegu tu au pamoja na nyama? Hem, tupe, pengine kuna wateja wenu hapa wanaoangalia sasa na wanataka kufahamu aidha wanapata product gani kutoka kwenu.
Kwenye shamba hili sisi tunazalisha nguruwe kwa ajili ya nyama. Sisi tunachinja hapa kitimoto za kutosha hapa. Kwa sisi tukikuza watoto wakikua, pia tunaweza tukasupply kwa watu ambao kama wanahitaji mbegu tunawauzia. Mwenye anania pengine akija akaangalia kazi yetu ni nzuri akapenda nguruwe wetu akawa anachukua, tunasafisha sehemu mbalimbali pia na nyama, watu wanakuja kitaka nguruwe mzuri tunachinja sisi hapa, wapo wa kutosha.
Nashukuru sana. Kwa kumalizia tu, msema chochote kile, kama farm manager unamshauri nini aidha kijana aliyopo sasa hivi au mtu yote anayetaka kuingia katika huu mradi, ni nini azingatie? Wewe ni mdaktari pia ni farm manager na nadhani umeshapata experience ya kutosha. Nini ambacho unamwambia mtu anayetaka kuanza leo azingatie?
Kitu ambacho mimi nitapenda kushauri vijana wenzangu kwamba tusibweteke, kwa sababu tuseme kwamba ajira haipo. Kwa sababu ukiona nguruwe sasa hivi, ukiona nguruwe mmoja kaka anaweza akazaa watoto kuanzia 17, 16. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ni kimradi wa muda mfupi kuliko kufuga. Mfano unaweza ukafuga ng'ombe ukamlea kwa mwaka akazaa mara moja, lakini nguruwe ni nguruwe ambaye anazaa kwa muda mfupi sana na ukapata hela nzuri.
Biashara yoyote ile haiwezi kufanyikiwa bila kuwa na soko. Hata kama unazalisha vipi, lazima uwe na soko. Sasa tuko na mtu wa masoko wa shamba hili na tunataka tupige story mbili tatu ili pengine wewe ambao unajiuliza soko utapataje, uweze kufahamu. Kwanza brother, nashukuru sana.
Asante sana.
Kabla ya yote, nguruwe analipa?
Analipa sana.
Soko la nguruwe lipo?
Soko ipo tena, ipo sana. Upande wa nyama watu wanakula sana,
Sawa. Sasa kwa mfano nyie hapa, nataka uniambie nyie huwa mnachinja nguruwe akiwa na umri gani?
kuanzia miezi 5 na kuendelea.
Okay. Na kwa huyo nguruwe unaweza ukajikuta labda unapata kiasi gani cha nyama?
Kiasi kuanzia nguruwe ya miezi 5 unaweza ukapata kilo 60 mpaka kilo 62.
Okay. Na nyie hasa soko lenu la watu gani? Je, ni watu wa nyumbani? Je, ni mabaa au ni wapi?
Yaani soko letu watu wa nyumbani, baani, kwa kila mtu anahitaji nyama hiyo ya kitimoto.
Sawa. Na Mko sehemu gani sasa ili mtu aweze kufahamu, pengine labda anataka kufahamu wapi anapata nyama? Nyie mko sehemu gani na mko recorded na mtu anaweza akapataje nyama?
Sisi tuko mtaa wa Bweri Bukoba, hapo karibia na kituo cha mabasi ya kwenda mikoani, hapo Bweri stendi.
Sawa sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa hapa chini nitaweka namba ili uweze kufahamu pale unapokuwa upo Mkandaziwa, upo Musoma, uko popote, basi kama unahitaji nyama bora na kama unahitaji mbegu bora, basi unaweza kupata. Lakini kwa mwisho tu, sisi ni vijana, hebu muongea na vijana wenzako huko kwamba kama nyie wewe umeingia umethubutu. Sasa ongea na vijana wenzako ili umhamasishe na yeye aweze kujua.
Nachopenda kuambia vijana wenzangu wapambane na kazi. Kazi ya nguruwe inalipa. Ukianza ukifungua butcher inaweza ikakutoa kimaisha.
Okay, na wewe kwa nini mlikuwa interested na nyama ya nguruwe? Kwa sababu kuna mbuzi, kuna nini na tunafahamu ng'ombe. Kwa nini mlikimbilia hasa kwenye nguruwe?
Unajua idea yangu ilikuwa mambo ya ufugaji. Nilivyokaa kwenye ufugaji nikawa nawaza, nilikuwa nafuga ng'ombe, nikaona ng'ombe zinaleta ni hasara. Nikasema nikawaza nifanye biashara gani? Ndo tukaanza biashara ya nguruwe. Baada ya miezi mingapi tu tukawa na nguruwe wengi. Tukasema sasa tukianza hivyo tukifungua na butcher italipa. Tukajaribu tukafungua butcher, naona inalipa.
Kwa ni wazo zuri.
Wazo zuri sana hilo.
Sawa, nashukuru sana brother. Pengine mtu ambaye anataka kuanza kivyovyote vile amehamasika, labda kama ana kichwa kigumu. Nashukuru sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Judy Anatoli, najishughulisha na masuala ya nguruwe. Mimi ni mtu wa hudumu, na wahudumia hawa nguruwe.
Sawa, mtu akisema labda unahudumia, anaweza kama jiuliza unahudumia kitu gani? Hem, tuambie shughuli ambayo unaifanya moja kwa moja, unahudumiaje?
Hawa nguruwe naamkaga asubuhi na wasafishia mabanda kwa sababu nguruwe anapenda sehemu safi. Na wasafishia mabanda, nikimaliza kuwasafishia mabanda nawapa pumba wanakula. Kwa siku nasafisha mara tatu, asubuhi, mchana na jioni.
Na unawapa chakula kiasi gani?
Kila nguruwe nampa kilo 2.
Na upande wa maji kila nguruwe unampa kiasi gani?
Upande wa maji washatuwekea miradi sasa hivi nguruwe wanakunywa wenyewe kwenye mabanda, washatuboreshea sasa hivi nguruwe wanakunywa wenyewe.
Kwa hiyo kuna zile nipples ambazo haina haja ya kupeleka maji. Kwa hiyo kidogo kazi imekuwa rahisi.
Ndio. Ndio.
Sawa. Wewe tangia uanze kufanya hapa kazi ulikuja na elimu ya nguruwe au ulijifunzia hapa?
Nilijifunzia hapa.
Na mpaka sasa wewe binafsi toka moyoni unaionaje mradi kama hivyo wa nguruwe?
Mradi wa nguruwe kiukweli upo vizuri. Ukiuzingatia mradi wa nguruwe upo vizuri.
Natumaini nikija miaka 5 pengine nitakuta na nguruwe wako pia.
Utakuta nguruwe wangu hadi sasa hivi hapo watatu.
Safi, hebu nipe tano kwanza. Nashukuru sana. Sasa kwa kumalizia tu, mwambie kijana mwenzako au labda mwingine mtu wa huduma kama wewe, nini ambacho unamwambia?
Mi vijana wangu nawaambia je, wapambane, waache kulala, tupambane tutafute hela.
Nakubali sana. Kwa hiyo kijana, kama bado unalala, endelea kulala.
RubabaTV,